Waliobadilisha mfumo wa maisha ambao wenyewe wanasema lifestyle, watoto wa 2000.
Mm. Hapa bichwa tu, hamna lolote, hakuna.
Watoto wa 2000, nisikilize. Zamani kulikuwa na namna nzuri ya kusikiliza redio.
Mm. Mm.
Yaani kuna muda unakaa unasikiliza redio, mapambazuko kumepambazuka na redio wa stereo, mapambazuko kumepambazuka na redio wa stereo.
Mm.
Hiyo saa 12 vijana wanaamka, wanatakiwa waende shule. Wazazi wanaamka, wakwenda kazini, wanaenda kazini, wakutoka vibarazani kuchoma sambusa, kuchoma vitumbua, kuchoma vikababu, wanaenda barazani.
Kwa hiyo walichobadilisha ni nini?
Lakini ndo maana nasemaje, ikaenda wao redio sasa hivi ni mziki. Na sio redio ni mziki, hawasikilizi. Yaani redio sasa hivi hawasikilizi. News zote ambazo ni taarifa za habari wao wanapata kwenye digital platform. Wanaweza kupata habari TikTok, wanaweza kupata habari Instagram, wanatumia na habari WhatsApp. Zamani ilikuwa unaenda kusoma magazeti vijiweni, yaani sehemu wanakouza, unajua kabisa pale kuna banda la Mwanaspoti, ndio pale unaenda pale, unasimama pale, mtu anaanza kusoma habari za kimataifa, habari za kitaifa, mpaka habari za michezo. Watu walikuwa saa 2 wanaiheshimu. Fanya vurugu zako zote, lakini saa 2 unazima ukae, kama sio TVT unakaa ITV unaangalia taarifa habari. Lakini sasa hivi nani anaangalia taarifa habari? Nani? Waache kuangalia season,
Wachache kusema ukweli.
sio wachache kusema ukweli. Wao ndo wameleta mfumo mpya, wenyewe wanasema lifestyle mpya ndo wameileta wao.
Yaani kwamba hiyo system ndo mpaka Gen Z.
Sasa umeona hao, kwanza ni wepesi kupata taarifa kabla ya vyombo vya habari wenyewe.
Mm.
Ninachowasifu, wana uwezo wa kupata taarifa kabla ya wanahabari wenyewe. Yaani kipindi umeona sasa hivi hapa watu wa habari anasifika miradi yayo, kina Jamii Forum, Mwananchi Forum, sijui unanielewa.
Mm. Mm. Mm.
Wanazipataga habari husika kwa sababu ya simu zao. Yaani mtu akiliona tukio sasa hivi anarekodi, anaona nani hapa anamwai Vidox chap, Vidox wa ITV bado muda huo sisi tayari watu washapata.
Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu wale watoto wanawini, lakini kuna sehemu wale watoto wanafeli. Na wanafeli wapi wale watoto? Malezi. Kwenye malezi pale ndo walikofeli, ila kwenye ujuaji wako sawa. Unajua kuna vitu lazima twende tuwe mbele ya muda, ila kinachowakosti wale malezi.
Ndio.
Malezi yao ndo mabaya. Unajua mtoto ukimpa ufrii sana ni lazima awe na tabia ya hovyo. Mtoto achapwi, mtoto anataka haki yake, mtoto akitaka hiki anapewa. Sasa hivi mtu
Sasa mtoto kama haja kusema unamchapa. So kila kitu unaweza kumchapa mtoto.
hapana, hapana. Hapo ndo watu wanapokosea, hatukulelewa hivyo.
Sasa ukiwa unamchapa kila saa, si unamnyanyasa?
Unatakiwa unamuita mtoto, kwa mfano unaita Alvini, inatakiwa isikike sauti kule, naam, huyo wa kiume, alafu anakuja mbio. Lakini unaita Alvini, mtu anaacha anachokifanya, ananyanyuka kama mzimu, anakuja anasimama hapa, unaweka kofi.
Asika kusikia anakuja, wala lazima aitikie.
Kwa nini? Wewe ndio maana kumbe tunashindwana. Njua tu. Ana tuwezi tukaanza mazungumzo vizuri tukamaliza vizuri. Ndio maana tunashindwana. Ndio maana nimesema hivi, mimi nina utaratibu wangu kwenye nyumba yangu, lakini wewe unakuja unaleta utaratibu wa kwako. Nimesema hivi, humu ndani sitaki mashoga, humu ndani sitaki ubesti. Lakini jana nimekuona mnasukana,
Mm.
nimekuona mnasukana.
Sasa yule si jirani yangu jamani.
Nini?
Si jirani yangu.
Wewe jirani yako mie, wewe jirani yako huyu, jirani yako huyu, jirani yako huyu, jirani yako kule nyumba kubwa unakokaa, wewe jirani yako huku kwa udada kidosi anayekaa humu ndani, wale ndo majirani zako. Unakoenda kule huo umbea.
Hata sio kweli mwenzangu. Sasa kama hawa wana mazoea, wengine wanarudi jioni, wengine hawashindi nyumbani.
Nisikilize, kompaundi hii tunabishana.
Wengine hawashindi nyumbani, sasa utakaa peke yako kama mzima.
Kompaundi hii ina utaratibu wake, na utaratibu huu nilikupa toka mwanzo na ukasema unauelewa.
Lakini wewe nakuona nikisema duka lile tusiende kulitumia, wewe peke yako unaenda.
Ah.
Nikisema yule achana naye, wewe peke yako unazungumza naye.
Sasa duka la karibu kwa nini nisiende niende mbali?
Sisi hapa tunatakiwa tuishi kama wana wa Israeli.
Kwamba
Tukisema hiki kibaya, basi wote tunasema kibaya.
so hivyo kwa sababu tunaishi wengi, familia tofauti.
Tunatakiwa
Ingekuwa familia moja sawa.
watoto wa 2000, watoto wa 2000 au ndio watoto wa 2000. Nilikuwa nasema mimi hapa malezi,
Familia tofauti, huwa na maisha yake, huwa na maisha yake, yule ana maisha yake na wale wana maisha wao.
malezi. Wewe hujui, una historia hapa.
Sasa inakuwaje kwamba hichi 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 haiwezekani?
Unanifundisha mfumo wa kuishi.
Sikufundishi, nasema kibinadamu.
Mimi na wewe, nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe
Wewe na mimi, nani mmiliki wa hapa?
wewe
Wewe na mimi, nani kaanza kuja hapa muda mrefu?
wewe,
Sasa zamani tulikuwa tunaambiwa hivi, usikalie kinu. Wewe ushawahi kugundua ukikalia kinu unakutana na nini?
hapana,
Ila kwa nini mpaka leo hatukalii kinu na tunakataza watoto wasikalie kinu?
sijui.
Kwa nini usimruke mwenzio? Atakuwa mfupi. Kuna mtu ushawahi kumruka akawa mbili kimo? Ila kwa nini tunakatazana mpaka leo? Tulikuwa tunapimwa usikivu. Una adabu, unasikia. Ndio maana unaambiwa mtoto wa kiume hutakiwi kula mwiko, utaota maziwa. Umeona wapi mtu anakula chakula kwenye mwiko anaota maziwa? Sio kwa sababu hujapika wewe, kile kapika mtu mwingine, wewe usiki nacho, mwache mtu apakue kuwekee kwenye sahani ule. Ndio tafsiri zake hizo. Ila wewe nakwambia kwa maana nzuri, ila unaleta ukaidi. Lakini sasa unatakiwa nianze kukaa chini sasa, nianze kwamba na kukataza hiki kwa sababu ya hivi, na kukataza vile kwa sababu ya huku, na kukataza hiki kwa sababu ya kile. Hicho ndio unachotaka wewe, si ndio? Kwa sababu nikikwambia kawaida, tafsiri na hau na miundombinu ya watu wa zamani, jinsi gani walikuwa wanaishi kwa amani. Hivi wewe unataka ujue kwa nini Kinjekitile aliweza kuambia watu risasi waseme maji na wakakubali? Usikivu. Ila wewe tayari ushaanza kubisha, huyu ana udibda wake, huyu ana udibda wake, yule ana udibda wake, yule ana udibda wake, huyu sina mazoea naye, huyu na mazoea naye, huyu hatujashibana. Watu mnaokaa sehemu moja mnatakiwa lenu liwe moja, kwamba imetokea kuna jambo lolote linatakiwa lije hapa, mnalishambulia. Hiyo ndo tafsiri. Ndio nyinyi mnaokaa sehemu moja, alafu mtu anaumwa unasema mimi sio shida zangu. Umejifikiria wewe ukiumwa atakusaidia nani siku hiyo? Ushakujifikiria ukianguka atakusaidia nani? Sasa mimi ninavyokuambia sitaki watu fulani wahusike na hapa, naelewa nini kitaenda kutokea, naelewa hao watu wamesababisha nini. Ni busara ungeuliza. Sasa mimi kushindana na vijana kama nyinyi ili nitengeneze laana au niharibu miiko ya eneo langu haiwezekani. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja dada, kama utashindwa kufata utaratibu wa nyumbani kwangu, hama. Tumeelewana?
Sawa.
Ehe, muhimu ni kuangalia utaratibu, kwa sababu haiwezekani mtu unaelekezwa jambo wewe uelekezeki, unaambiwa jambo usikii. Yani wewe unaanza kutengeneza formula, unatengeneza taratibu, unatengeneza ustaarabu wa kwako wewe.
Sasa muda kama hamna mtu anaweza kusuka, mimi nifanyeje?
Nimesemaje? Swala sio kufanyaje. Kijiji kikubwa sio lazima compound ile, sio lazima kusuke yule, alafu madhara yake mbwa wewe utakuja wewe unahama.
Kwa niende mbali?